Siku ya Pasaka inamaanisha ni sikukuu kubwa.
Pascal njema.
Ni siku ya kutukumbusha kitu cha mkubwa sana.
Na sisi ambao tunaishi katika dunia hii, kuna siku tutakufa. Wakati sisi tunakufa, kuna ingine wakati wala siku kutakuwa ufufuko.
Tunasema tena Wakristo wapendwa, shalom. Mungu awe nanyi na Bwana awabariki. Watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, leo ilikuwa ni sikukuu kubwa sana ndani ya imani yetu ya Kikristo, na ndio maana City Cobra TV tumesema tunaenda kutembelea baadhi ya maeklezia na baadhi ya makanisa, baadhi ya waaminifu wachache batuelezee kunako sikukuu kubwa ya leo. Yaani leo ni siku ya Pasaka, mkifaransa wanaita siku ya Pâques, mkiingereza wanaita Easter Day. Bandugu wapenzi, hapa tumeianza leo kuitembelea Eklesia Katolika ambayo kwamba mnaiangalia nyuma yangu, na bado wamo ndani ya kisomo, wako wanafahamisha baadhi ya Wakristu, wanawafahamisha ni nini Pasaka na Pasaka inamaanisha nini katika imani ya Kikristu na kwenye Eklesia Katolika. Usiondoke na usisahau kama hapa saa hii uko kwenye channel ya City Cobra TV na Alain Idrissa Le Padre na Jables Strong. Kwa hiyo tutatafuta baadhi ya waaminifu na baadhi ya viongozi wa kanisa watuelezee Pasaka inasema nini kwenye dini ya Ukatolika. Jables, tunaenda. Watazamaji wapendwa, gisi niliwafahamisha ya kwamba tutafuta baadhi ya viongozi wa Eklesia Katolika na baadhi ya Wakristu watufahamishe na watueleze kunako sikukuu kubwa ya leo ya Pasaka inamaanisha nini ndani ya Eklesia Katolika. Na pembeni yangu hapa saa hii ninaye mzee mmoja ambaye kwamba atakuwa mwenye kujitambulisha na nyinyi mtakuwa wenye kumgundua. Jambo baba.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita?
Wananiita Nsabimana Innocent.
Asabimana Innocent.
Mi niko chairman wa Eklesia hapa ya Bukere.
Watazamaji wapendwa, yeye kazi yake ndani ya Eklesia ni chairman wa Eklesia Katolika. Chairman, tungetaka utuelezee kunako siku ya leo, hii siku ya Pasaka inamaanisha nini ndani ya Eklesia?
Siku ya Pasaka inamaanisha ni sikukuu kubwa ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Inamaanisha siku ya leo tuna furaha sana, tuna furaha sana ya kufufuka kwa mkombozi wetu Yesu Kristo alikufia kumsalabani. Kisha siku ya leo njo tuna sherehe ya sikukuu ya kufufuka kwa Yesu Kristo.
Maana yake imani yetu ya Eklesia Katolika, Papa Innocent, inakubali ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka leo siku ya Pasaka.
Ndiyo.
Sasa tumetaka tufahamu na tujue ya kwamba Yesu baada ya kufa alifanya siku ngapi ndani ya kaburi alafu tena akafufuka?
Yesu alifanya siku tatu ndani ya kaburi. Alifanya siku mbili, siku ya tatu ndio alifufuka.
Naam. Yaani hii leo ni sherehe kubwa ndani ya Eklesia Katolika.
Ndiyo.
Sasa una message gani ambayo kwamba utawaambia Wakatolika wote walioko ulimwenguni mzima?
Wakatolika wote minta message yenye mina bakumbusha ni kusema hii sikukuu ya Pasaka inamaanisha mtu anapaswa kufurahi. Napaswa kufurahi juu ule mkombozi wetu Yesu Kristu alitukufia juu ya zambi zetu. Ndio maana tunafurahi kuona hii siku inamaanisha ile siku yenye alifufuka. Ndio maana tunafurahi, tunasherehe sana kwa hii siku ya leo.
Kama mumeelewa vizuri watazamaji wapendwa, yani unataka uambie sio tu Noel, siku ya kuzaliwa kwa Yesu, au sio tu Bonane, siku ya mwaka mpya ndio Mkristo anapasha kusherehekea. Maana hata leo tukatembea kwa nyumba za Wakatolika tuna right ya kukula, tukute kila kitu iko nyumbani.
Ndiyo, hii sikukuu ni sikukuu kubwa sana. Kunani kufika kumanyumba za Wakristu au na munjia, unaona watu wanafurahi sana, watu wa mingi wanavala mzuri, wanasherehe kabisa, chakula iko, za kunywa biko, ni siku kubwa sana.
Sawa sawa papa, tungesema ungesalimia hata watu wawili tu wala wawili wala watatu wenye Wakatolika ambao unapenda watakie sherehe, yani bonne fête ulimwenguni mzima kote kwenye biko, tunakuomba uwasalimie na uko nawatakia Pasaka nzuri.
Sana sana mimi nasalimia walimu wetu wawili wenye wanatuongoza mu Eklezia Katolike. Mimi nasalimia ba viongozi wenzangu wenye tunatumika pamoja. Mimi nasalimia na ba viongozi ba mashirika. Sana sana mimi nasalimia bapadri wetu, baskofu.
Ndiyo.
Hao wote mimi nasalimia na ba viongozi ba vijiji ya Bukere, Rwasi 2, Rwasi 1, Rwasi 2 na Rwasi 3.
Ndiyo. Naam. Kwa hiyo Papa Innocent, tunashukuru sana na Mungu akubariki. Tunashukuru sana kwa muda wako na kwa mafasirio ambayo kwamba umewapatia waaminifu wote wa Eklezia Katolika ulimwenguni mzima. Watazamaji wapendwa, tunaendelea tena vile vile na kufasiria baadhi ya waaminifu wa Eklezia Katolika. Pembeni yangu ni mzee ambaye kwamba nataka kumsalimia. Jambo baba.
Jambo ndugu,
Kwa majina wanakuita
ni Joseph Chirakarula.
Joseph Chiragalura. Ndani ya Eklezia Katolika wewe una cheo gani? Je, ni mwaminifu ama una cheo fulani?
Ndani ya kanisa letu la Katolika hapa Bukere Chakatu, niko vice chairman wa kanisa, na katika hiyo pia ninakuwa na programu zingine za kanisa kama vile wa karismatike, kama vile mchungaji wa kundi wa karismatike hapa kwetu Bukere, pia na nyimbo niko choir master, mkubwa wa choir master ambayo naongoza pia korale inaitwa Sainte Sarafina.
Naam. Choir master, vice chairman, charismatic na wengine yenye mlichelewa nyinyi peke mnaangalia cheo, mumeelewa cheo chake. Watazamaji wapendwa, leo tuna swali ambayo kwamba tumpenda tuulize wa viongozi wa Eklezia Katolika na tupenda tuwaulize waaminifu wa Eklezia Katolika. Siku ya leo inamaanisha nini ndani ya imani na Eklezia Katolika?
Siku ya leo kusisi wa Katolika ni sikukuu kubwa ndani ya imani yetu ya Ukristo ya Katolika, ambao ni ukumbusho ya kufa na kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye aliyetukomboa katika utumwa wa dhambi. Na kabla ya hiyo ya kufika katika sikukuu hii, ndani ya Eklesia Katolika Takatifu tunakuwa na masiku 40 ambayo inatayarisha siku hii ya leo, ambayo kila mtu anatengeneza maisha yake. Kama ulikuwa katika dhambi, unaacha dhambi. Kama ulikuwa katika njia isiyofaa, unarudia katika njia ya faa, kusudi ifike siku hii ya leo ukuwe uko safi, na ile ukumbusho ikusaidie wewe kufufuka pamoja na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Tukataka tujue sasa leo siku ya Pasaka kwa Mkristo sasa leo gisi baada ya siku 40 matendo fulani Yesu alikufa baada ya siku 3 akafufuka. Leo kwa Mkristo Katolika nyumbani kwake ndani ya familia yake anapasha shikamata yeye pamoja na warafiki yake wengine.
Hakika kisha kutayarisha mambo ya kiroho aishie pale. Kama unakuwa na uwezo hii sikukuu ya leo
Manake mtu
unaendelesha kwa nyumbani, lakini kuna jambo moja ambalo nataka kusema na kusulinye. Tunasema Faransa kusulinye.
ya.
Wengi nadhania kama sikukuu ya leo ndio ni wakati ya kisha kupita ile siku 40 unajitayarisha ndani ya kiroho. Siku ya leo kama ulikuwa unakunywa pombe unaacha siku 10, lakini leo unafungua sasa na makese na makese. Kanisa haishaurie vile. Yaani yale uliyoshikatalia, ile nguvu ulipata kushikatalia iendelee mpaka maisha yako yote ikusaidie katika safari ya Ukristo. Kwa kuwa siku utatoweka katika dunia, utakuwa uko safi na utakaa pembeni, utakuwa wasema uko peponi.
Naam.
Utakuwa karibu na Yesu na kila mchafu yeyote hataingia katika ufalme wa mbingu.
Karibu na Yesu. Hataingia katika ufalme wa mbingu. Yeah.
Na ndio maana hii sikukuu ya leo inakusaidia kuendelesha maisha yako ya Ukristo iende vizuri maisha yako yote.
Ndiyo.
Mwenye yuko na gisi ya kufanya sikukuu hata nyumbani, kama vile maandiko natuambia tuchinje mwana kondoo. Unaweza kuchinja ile mwana kondoo, na kama uko na soda kidogo na kunywa, na kama uko na kwetu Katolika uko na
Manake leo njo siku ya kuimba ile mwana kondoo wa Mungu Andae makosa ya wanadamu, e Bwana.
kadosi kadogo.
Sasa Papa Joseph, nilikuwa nataka unifasirie na usalimie hata watu wawili wa Kristo watatu wanne wa Eklezia Katolika ulimwenguni mzima, wote wa wanne wala watatu, unajua majina kote kwenye biko, ubatakie Easter Day na uko unataja jina zao.
Okay, wana journaliste, ni Wakatolika wako wengi, wako éparpillés mudunia nzima, lakini précisément Wakristo ambao walitoka hapa kwa Eklezia ya Bukere, wamoja wako nje déjà ya Uganda, wengine walirudi Kongo, wengine wako Uganda wanatembea tembea, lakini kama vile naweza takia na kusalimu Wakristo wetu wamoja yuko nje ya hapa Uganda, kama vile tunakuwa na Jean Bafunye hii nako kwa Amerika kwa sai, na mloko yake Emmanuel. Pia tuna Moses Kabagambe ambaye alikuwa Rwasitu miaka ilipita hapa kwa
Papa Moses, Papa Jean, Papa Manu.
na wasalimu na kuwatakia wote sikukuu njema. Tunakuwa na wanasema Mama Mariette, kunakuwa Joyce, Joyce, tunakuwa na Jeanne, tuko na watu wengi ambao wako nje kama vile Bora naye yuko nje.
Yeah. Yeah.
Tunakuwa na watu wengi wako Kampala, wako Kongo. Tunawasalimu na kuwatakia amani ya Kristu sikukuu ya leo ya Bwana wetu Yesu Kristu kufufuka iwe baraka kwenu na jamaa zenu zote.
Amina. Naam, Papa Joseph, na sisi tunasema amani ya Bwana wetu Yesu Kristu na damu yake kufinike na yende nawe kote kwenye utaenda. Watazamaji wapendwa, alikuwa ni Papa Joseph ambaye kwamba alikuwa anafahamisha baadhi ya waaminifu wa Eklezia Katolika ulimwenguni mzima, na hii ni channel yetu ya City Cobra TV. Ya Papa Joseph atakufundisha ukapenda kuangalia hii video online ku YouTube kwa channel yetu ya City Cobra TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na usisahau kushare link yetu. Hapa tulikuwa Bukere Chakatu kunako Eklezia Katolika. Papa, tunakushukuru.
Asante.
Watazamaji wapendwa, baada ya kuzungumza na viongozi wa Eklezia Katolika hapa Bukere Chakatu, tukasema tena leo inatubidi tuzungumze na baadhi ya waaminifu wa Eklezia Katolika kama walielewa somo vizuri na kama waliweza kufuatilia mafundisho toka utoto wao. Pembeni yangu hapa ni mzee ambaye kwamba atakuwa mwenye kujifahamisha peke yake. Jambo papa.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita
Majina banaita Imenzaba.
Aime Nzaba. Wewe ni Mkristo wa Eklezia Katolika?
Ndio, mimi ni Mkristo wa Eglezia Katoliko,
Ndio, ni mwaminifu tu, mwaminifu.
ndio kuanzia butoto mpaka na leo.
Ndio, sasa tukapenda tujue hivi pa Bwana Aime Nzaba, leo ni siku gani? Tuanze kwanza, leo ni siku gani ndani ya Eklezia Katolika?
Leo ni sikukuu kubwa, ni Pasaka, mkifaransa tunaita Pâques. Ilikuwa sikukuu Yesu Kristo alifufuka.
Sasa leo Pasaka, kama ulisifata kisomo mzuri kia msomaji ama mwinjilisti, leo Pasaka inamaanisha nini ndani ya Eklezia Katolika?
Pasaka kwetu kwa Eglezia Katoliko inamaanisha leo ni fete au sikukuu kubwa ya kuzaliwa mbali ya pili bupya mukimwili na kiburo.
Ndio. Sasa kama leo ndio siku ya kuzaliwa kimwili na kiroho, wewe kama vile mwaminifu na ulisikiliza mafundisho, ulijiandaa namna gani? Ulijiandaa namna gani kimwili na kiroho juu ya siku ya leo?
Ba kufatana na mie, kufatana na ile sikukuu leo kwangu benye likuwa miko nafanya mbaya, matendo nilikuwa miko nafanya bimbaya habiendeka vizuri. Kufatana na sikukuu leo mina donc mina badirika mbala ya pili na mina zaliwa pamoja na Kristu, kusema ke donc ni kuzaliwa mbala ya pili, donc na kufufuka na Kristu mbala moya na kupanda mpaka mbingu.
Ndio. Yaani tabia zote mbaya ulikuwa nazo unaacha, na saa hii unaamua kumfuata tena Bwana Yesu juu alikukufia kumsalaba.
Ndiyo mimi nafuata Bwana Yesu Kristu na kubali sa mkonzi wa maisha yangu
Sasa una message gani ambayo utaambia waaminifu kama wewe walioko ulimwenguni mzima, waaminifu wa Eklezia Katolika?
na kujulisha sana sana benzangu ba Kristu ya Eglezia Katoliko. Kufatana na hii sikukuu ni sikukuu kubwa mdunia mzima. Sisi Kristo anasema tukwa mfano, tukwa ba defenseur yake ndani ya dunia. Tuleta image ya Kristo ndani ya dunia na tuleta mabadiliko, donc Tufikisha habari zaidi sana benye alifanya kwenye habari ya kufikaka. Sasa kusema na sikukuu leo benzangu bale bangali nyumbani abakupata muda kufika, kusema ke gisi Kristo anafufuka leo, acha na sisi tufufuka naye, na bale balikuwa ndani ya matendo mbaya ya kufuta masigara, ya kukuna mapombe, tuacha ile maisha mbaya, tufati Kristu mpaka safari ya bingu.
Ndiyo. Sasa Papa Chemani, ninakupatia wasalimie watu waine waaminifu wa Eklezia Katolika ulimwenguni mzima ambao iko wanakufuata sai kwa channel yetu ya City Cobra TV. Wasalimie nako nawatakia Pasaka njema.
Pasaka njema. Ya kwanza nitasalimia ku timu zote ya tekniki ya City Cobra. Hii inaleta hii wazo ya kupata wazo na kutembelea Bakristu
Aksanti. Tunasema aksanti na kwako pia.
Aksanti, asanti kubwa na kuomba sana sana ku Papa yetu Francisco, na Mungu ambariki na Mungu ampatie tena nguvu, na bapiskopu yetu ndani ya Uganda, na pia na ba mwalimu wanatufundisha hapa. Mungu awabariki, na amani tunalomba iingie kwetu Kongo na dunia yote nzima. Basi mimi nabatakia bote biko nanifata sikukuu njema, bonne fête de Pâques, la paix du Seigneur soit avec nous.
Que la paix du Seigneur soit aussi avec vous, Papa Aime Nzaba. Tunakushukuru sana kwa muda ambao kwamba umetupatia ili kuelewesha ulimwengu mzima ni nini sikukuu ya Pasaka ndani ya Eklezia Katolika. Mungu akubariki na tuonane tena siku nyingine. Bye bye. Asante sana mzee wangu. Watazamaji wapendwa, tunaendelea tena vile vile na kufasiria baadhi ya watazamaji miongoni na maana ya Pasaka. Hiki ni kipindi kinachoitwa City Cobra Gospel. Pembeni yangu nina mtumishi wa Mungu ambaye kwamba atakuwa mwenye kujifahamisha na mtakuwa wenye kumgundua peke yenu. Jambo baba.
Jambo sana baba.
Kwa majina wanakuita?
Jina langu naitwa kwa Pastor Abraham.
Pastor Abraham.
Wewe naingia kwa kanisa la Living sa vile msimamizi wa Living hapa kwetu Bukere.
Pastor Abraham, unaingia katika kanisa gani? Ndiyo, yeye ndiye msimamizi wa. Naam. Sasa tulikuwa nataka tujue Papa Pastor, kama kanisa yako inasema nini juu ya Pasaka wala yani Easter. Kanisa yako kama vile msimamizi kwa mafundisho nini, utupatie maverse hata verse moja wala mbili inayozungumzia juu ya Pasaka.
Wewe tunafurahi sana Pasaka. Ndaanza kwanza maana ya Pasaka. Maana ya Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Maana ni kufa na kufufuka ndio maana ya Pasaka. Na leo sa vile leo dimanche, sa vile leo Pasaka, leo dimanche, teme yetu ilikuwa ni ufufuko kwa Yesu Kristo. Na tulisoma kwani tuliprepare na meza ya Bwana nani journée ya leo tulikuwa na meza ya Bwana kwa kukumbuka kukufa kwa Yesu Kristo wala ufufuko wa Yesu Kristo. Tulisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza chapitre 11 24 à 25. Inamaanisha nini? Kwani wakati Yesu alizikwa akamaliza siku tatu ndani ya kaburi. Apre kufufuka kwake, apre ile siku tatu kufufuka kwa Yesu Kristo ilimaanisha kama na sisi ambao tunaishi katika dunia hii kuna siku tutakufa. Wakati sisi tunakufa, kuna ingine wakati wala siku kutakuwa ufufuko. Manake maana ya Mkristo, wakati Mkristo anakufa hakufa, lakini anasinzia na anangoja siku ya parapanda apokee ufufuko.
Yaani hiyo mfano natuletea pale, mwanadamu anapokufa anapofufuka, no siku anafufuka no itamaanisha kama vile Pasaka ama.
Voilà, mimi nafurahi tena pale kwa ile swali. Hii kila kitu yote ambayo kitu tuko nafanya tunakifaa kupitia Yesu Kristo. Alisema kama tufanye hivi kwa kufanya nini? Kwa kumtukumbuka. Mfanye, mnapofanya hivi na mwele verse ile wa Korinto wa kwanza 11 yake 24 yake 25 inasema nini? Mfanyeni hivi kwa kunikumbuka. Na ile wakati Mkristo anapokufa wala wakati ya ufufuko wa Mkristo itaonekana sawa vile hii Pasaka vile tunakumbuka ukumbusho wa nani? Wa Yesu Kristo. Lakini sasa ufufuko wetu sisi utakuwa wa mwisho wa dunia. Kutakuwa ufufuko mbili. Kutakuwa ufufuko wa watu ambao hawajui Mungu na ufufuko ambao watu wamekufa katika Kristo. Naye ni Mkristo.
Ndiyo. Sawa Pastor, Mumemwelewa vizuri Pastor Ibrahim, msimamizi wa kanisa ya Living, amewafasiria kwa ufupi na kwa urefu kunako Pasaka. Pastor, sasa yani kanisa yako ya Living ilijiandaa namna gani tangu siku mulipata kipasaka itafika? Je, muliandaa nini kwa Wakristu wenu juu ya siku ya leo ya Pasaka? Kwa mafundisho gani mlikuwa mnawapatia mpaka ifike siku ya Pasaka na waweze kujua kama Pasaka ni kukufa na kufufuka kwake Yesu Kristo?
Bo, tulijiandaa kwa Pasaka wala kwa Wakristo wa kanisa letu la Living, tuliwaandaa kila mtu atembee kwanza. Ya kwanza ni utakaso. Kwani Mungu wala Yesu hawezi zaliwa mumwili ambayo kiumbe chenye kiko buchafu. Ni sherti azaliwe mukiumbe chenye kiko safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwani Yesu wakati anafufuka katika mtu, na sherti ule mtu aonekane wala kuwe na matunda ambayo itaonekana na watu kusema kama Yesu amefufuka mwa huyu mtu. Ndio kwa maana tulianza wa prepare kila mtu aanze tubu kwanza kumakosa yoyote alishakatenda, wala kama alikuwa anatembea kitofauti na njia ya Mungu ambaye anapenda, ni sherti aanze tembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ndio ilikuwa maandalizi ya kuandaa Wakristo wetu wa kanisa la Living.
Tunashukuru sana Papa Pastor Ibrahim, lakini kwa mwisho nilikuwa nakulomba tu neno moja ambao kwamba utawaambia Wakristo na waaminifu wote wa kanisa ya Living in Church dunia mzima. Una message gani utawapatia?
Bo, message mimi napaswa patia Wakristo wote wa kanisa letu la Living, sio tu kanisa la Living na makanisa zingine zote. Nilikuwa nawapatia tu maelekezo wala vile watatembea na Mwenyezi Mungu. Ni sherti wakati tunakumbuka kama ni Pasaka isionekane tu siku moja ndio ionekane ya wokovu, lakini kila mara wala kila siku kwa Mkristo ni sherti atembee sawasawa na vile Mungu anapenda. Dunia yote nzima tuache zambi, tuache kila kitu yote ambayo inapaswa tutenga na Yesu Kristo, ili tutembee katika njia ya usawa ambayo inapaswa onekana kutufikisha mbinguni, na tutakapokufa tufufuke katika Yesu Kristo. Ni ile tu ndio message mimi napaswa pana kwa Wakristo wote dunia mzima.
Sasa Papa Pastor Ibrahim, nilikuwa na swali moja ambayo kwamba ningekuuliza lakini muda inakimbia. Nikataka tu nikuambie Pastor Ibrahim, tunashukuru kwa mafundisho yote ambayo kwamba unatupatia kwa muda kama nao kutokana na Pasaka. Sasa nilikuwa nasema kama ulikuwa hata na watu wanne wala watano ulimwenguni mzima, unaweza ukawasalimu wenyewe wanakufuata sai kwa channel yetu ya City Cobra TV.
Merci, merci. Niko na wale watu kabisa. Mimi nasalimia Papa Bahati iko Amerika, na musalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na salimu da Riziki iko Australia, na musalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nasalimia tena dada Rosalie ambaye iko Norvege, na musalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Mwingine ambaye anapatikana Canada ni dadangu jina yake Irenge. Na iko pale Canada, naye namsalimu katika jina la Yesu Kristo. Ile tu aendelee kushika neno la Mwenyezi Mungu. Ile tu basi, merci.
Tunashukuru sana Papa Pastor Ibrahim kwa wakati ambao unatupatia.
Ndio.
Mungu akubariki na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu iwe juu yako Papa Pastor.
Amen, amen.
Tunakushukuru. Watazamaji wapendwa, ilikuwa ni wenu Alain Idrissa Le Padre. Hapa ndipo kinachokuwa na mwanzo sherti kiwe na mwisho. Ilikuwa ni kipindi chetu cha City Cobra Gospel, na leo tulikuwa tunafasiriwa na tulikuwa tunatembea ili tujue makanisa mengi Pasaka inamaanisha nini. Watazamaji wapendwa, msisahau kushare, msisahau kucomment, msisahau kusubscribe. Na acha niwaulize swali moja, je, kunapatikana imani ambayo kwamba inayopinga ya kwamba Yesu hakufa na hakufufuka? Kama iko basi utafute inbox tuwe tukutembelee, utueleze mengi zaidi ya kwamba Yesu hakukufaka na Yesu hakufufukaka. Na kama hauko basi Mungu akubariki. Ilikuwa nikiripoti kutoka Chaka, channel yenu ya City Cobra TV nikishirikiana na Jobless Strong. Tukutanane tena Jumapili ijayo. Mungu awabariki kote mulipo. Amina.